Life Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kama unavyoona tupo katika harakati ya kuhakikisha kabisa kwamba tunafanya kitu kilicho bora zaidi kwa ajili ya maslahi ya mchezo wetu wa ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Kuna msiba ambao umeukumba mchezo wa ngumi hapa nyumbani Tanzania. Msiba huu ni mkubwa sana kusema kweli. Tunaweza kusema kwamba msiba huu ni kwa Watanzania wote nzima kiujumla, kwa kupoteza promota mkongwe, promota ambaye tunasema kwamba miongoni mwa promota ambao tulikuwa tunawategemea kuendeleza mchezo wa boxing hapa nyumbani Tanzania. Promota huyu anaitwa Patrick Matolo maarufu kwa jina la Mo Green kutoka kampuni ya Mo Green, ambaye ni mkazi wa Morogoro na ndiye promota ambaye alikuwa anampromoti zaidi bondia wa Morogoro Twaha Kiduku. Promota huyu Mo Green, kama unakumbuka, aliandaa pambano kubwa sana kali la kimataifa mkoani Morogoro ambalo alikuwahi kufanyika tangu kuanza mchezo wa ngumi za kulipwa ndani ya pambano kubwa na la kimataifa kama hilo lilifanyika kule mkoa wa Morogoro, liliandaliwa na promota huyu Mo Green. Na promota huyu Mo Green aliandaa pambano lingine ambalo lilifanyika Mwanza katika ukumbi maarufu sana Malaika Hotel kule Ilemela Beach. Pambano hilo ambalo lilifanyika Malaika Hotel kati ya bondia huyu huyu wa Morogoro Twaha Kiduku, na alicheza na bondia kutoka nchini Afrika Kusini ambao Twaha Kiduku alipoteza pambano hilo kwa kupigwa kwa point na kunyang'anywa mkanda wa WBF na bondia wa Afrika Kusini. Bana, poleni sana ndugu zangu wa Morogoro. Pole sana Twaha Kiduku na management nzima kupoteza promota mkubwa na aliyekuwa na wapa support kama nyie na kuweza kufanya vizuri kupitia mchezo wa boxing. Pole sana kamishna ya ngumi za kulipwa Tanzania kwa kupoteza promota mzuri ambaye alikuwa akiendeleza vipaji vya mchezo wa boxing na kusupport kufanya boxing iendelee, kupata support boxing iendelee kuwepo, na ni promota ambaye alikuwa akiwalipa vizuri mabondia, promota ambaye alikuwa hana kashfa ya kutapeli mabondia au kudhulumu mabondia. Umeona man, tofautisha na mapromota wengine, mapromota wa mieushani, mapromota ambao wababaishaji. Huyu alikuwa ni promota ambaye ni promota kweli, ambaye alikuwa ameingia kwa ajili ya kuiendeleza na kunisuru mchezo wa boxing. Tumepoteza promota. Maana tuko katika majozi, na hii ni taarifa kwa mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi. RIP promota Mo Green. Huyu ndio promota ambaye baada ya Karim Mandonga kutoka Kenya kushinda pambano la Kenya aliyocheza na Daniel Wanyonyi, aliporudi hapa yeye ndio alimpa gari mpya kabisa aina ya Subaru. Karim Mandonga paka mtu kazi, paka leo nadhani sidhani kama anaweza kumsahau Mo Green katika maisha yake. Bana, poleni sana wafiwa, poleni sana ndugu zangu wa mkoani Morogoro, poleni sana familia ya Patrick. Mambo vipi? Dragon hapa naongea kama kawaida, tupo katika kukuonyesha vitu ambavyo ni muhimu zaidi katika na kwa mahitaji ya matumizi ya self defense na mazoezi ambayo unakuwa unayafanya popote pale ulipopaandaa kwa ajili ya mazoezi. Bana, hiki kifaa unakiona kinaitwa wall pad au wall punch. Kifaa hiki bana ni kizuri sana kwa ajili ya mazoezi ya mikono vile vile na miguu. Umeona kama unavyoona hapa, huyu ni mchezaji wa karate, specialist kwa ajili ya karate, lakini yeye anatumia hii wall pad kwa ajili ya mazoezi ya kutengeneza punch ya mikono yake, ushaona bana, na kuweka punch zake vizuri zaidi kwa ajili ya self defense. Huwezi kuwa unafanya mazoezi ya karate bila kuwa kutumia vifaa kama hivi, unakuwa bado haujafanya mazoezi vile inavyotakiwa, yani kitaalamu zaidi. Kifaa kama hiki kinapatikana hapa katika maduka yetu ya Alpha Key Fitness Store Kariakoo, mtaa wa Uhuru, jirani kabisa na China Plaza, kwa bei rahisi na bei nafuu sana. Karibu sana. Kama unavyoona mtu wa boxing vile vile anaweza kutumia, mtu wa kickboxing vile vile anaweza kutumia, mtu wa karate vile vile anaweza kutumia. Vile vile hata kwa mtu ambaye anaweza Anayatumia mazoezi haya kwa ajili ya self defense, anaweza kutumia kifaa hiki kwa ajili ya kuweka bodi yake fresh fiti kabisa kwa ajili ya afya yake kwa bora zaidi. E bana, kazi kazi, ukikihitaji hakikisha unaniona popote pale. Ukiniona mimi ni Dragon, ukikihitaji popote pale, muda wote, wakati wote, mimi nakuelekeza namna gani unakipata kifaa kwa bei rahisi. Kama unavyoona hii nimeshika inaitwa pad kick. Hii ni pad kick ambayo unaweza kuitumia kwa ajili ya mazoezi ya miguu na vifuti. Ushaona maana kama unacheza karate, kama unacheza kickbox, kama unacheza MMA, unaweza hakikisha unakuwa na kifaa kama hiki ili kufanya mazoezi yako yanakuwa vizuri zaidi, ili kufanya kiki zako zinakuwa zile za uhakika zaidi. Hebu angalia mfano kidogo, piga kiki hapo. Unaona maana hii ni kick aina mawashi gari inapigwa hapa fresh ukiwa umetumia hii pad kick. Umeona? Haiwezekani ukawa unafanya mazoezi ya self defense bila kutumia hii pad kick. Utakuwa bado haujafanya mazoezi vile inavyotakiwa kufanywa. Umeona maana? Hakikisha unakuwa na kifaa kama hiki kama unahitaji popote pale unaponiona, mimi nitakuelewesha namna gani na jinsi gani unakipata kifaa hiki kiurahisi na kiuwepesi zaidi na kwa bei nafuu popote pale ulipo Tanzania, ndani ya Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam. Ukiwa Dar es Salaam hapa karibu katika maduka yetu, duka letu Alpha Key Fitness Store, Kariakoo, mtaa wa Uhuru, jirani kabisa na China Plaza. E bana, kazi kazi, hakikisha unaniona ili kupata kifaa kilicho bora zaidi, na si kifaa hiki tu, yani kila aina ya kifaa kwa ajili ya mahitaji ya mazoezi ya kuweka bodi kwa fiti kinapatikana hapa. Nadhani leo tulikuwa tuko wote katika kufundishana na kuoneshana vifaa kwa ajili ya mazoezi ya self defense, mazoezi ambayo yatakuweka fiti katika hali yoyote ile, popote pale utakapokuwa umepaandaa tayari kwa ajili ya mazoezi, kama ikiwa karate, ikiwa MMA, ikiwa kickbox, umeona man, ikiwa boxing, bana, vifaa vyote viko hapa Alpha Key Fitness Store vinapatikana, kuanzia gi, umeona, kuanzia gloves za boxing, gloves za kickbox, vifaa vyote, padi, umeona, wall pad, wall punch, umeona, pad kick, vifaa vyote vinapatikana. Ukivihitaji basi hakikisha tunawasiliana, au sio man? Au kama vipi wewe mwenyewe unaweza kufika hapa Kariakoo, mtaa wa Uhuru, katika duka la Alpha Key Fitness Store, jirani kabisa na China Plaza au Mobile Plaza, au kama vipi, popote pale utakaponiona niulize kuhusu vifaa vya mahitaji ya fitness. Aidha mashine zote kwa ajili ya fitness ya bodi nzima na mwili mzima kiujumla. E bana, kama kawaida nadhani nimekuonyesha, nadhani na wewe mwenyewe umeona, nadhani utakuwa umepata kujifunza vitu viwili vitatu kutoka kwangu mimi Dragon. Sina mengine mengi sana ya kueleza zaidi ya haya. Tukutane next time mida kama hii hapa hapa Alpha Key Fitness Store. Niko na
Rahim Fadhil.
E bana, kama kawaida, asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV, fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.